Vipi, unaendeleaje?
Dawalda, nitawezaje kuwa sawa?
Najua unapitia wakati mgumu sana, lakini mdogo wangu, naomba ujihurumie basi eh? Kumbuka wewe ni mjamzito, utakiwa upate muda wa kupumzika eh? Punguza mawazo basi.
Dada, hebu jaribu kuvaa viatu vyangu. Mimi ni mjamzito, mume wangu ni mgonjwa, yuko hospitalini. Yaani kuna muda nahisi kama nina mkosi kwenye haya maisha. Nawezaje kuwa na furaha?
Mdogo wangu, mimi sipendi unavyoishi, umeelewa eh? Najua kwamba una matatizo na mume wako anaumwa. Hilo lipo wazi, kila mtu anafahamu hilo. Kila mmoja limemgusa hili swala na wala sio peke yako. Hivi unadhania si wengine alituumi eh?
Ni kweli dada unayoyasema, lakini nawezaje? Nawezaje kupunguza mawazo eh? Mume wangu sasa hivi yuko hospitali, na kwa hali niliyokuwa nayo mimi natakiwa nifanye maandalizi kwa ajili ya kujifungua. Mume wangu yuko hospitali, na mbaya zaidi kuna bili ambayo inatakiwa kulipiwa pesa nyingi sana. Natoa wapi hizo pesa dada? Na ninawezaje kuwa na furaha kwenye wakati kama huu? Lakini kitu ambacho nimekuwa nimekifikiria ni bora mimi kutafuta kazi.
Zatiti, kwani umechukua maamuzi hayo eh? Hivi unadhani wewe kutafuta kazi na hiyo hali ulionayo unataka jamii nichukulieje mimi eh? Wewe ni mdogo wangu, tena mdogo wangu wa damu. Si unajua ile duka langu la Manzese kwa sasa nimelifunga kwa kuwa sina msimamizi, na huyu niliyekuwa nimemweka hapa ananisumbua sana. Kwa hiyo nachokuomba, kuliko ukae unatangatanga barabarani eh? Wewe ukae hapa ukuta 200 300 ya mboga, alafu mimi niendelee na lile duka la Manzese. Na kuhusu mume wako, nitaongea na baba, nitafanya juu chini ili baba aweze kunielewa, auze shamba lake na pesa itakayopatikana tuweze kulipa matibabu ya mumeo. Wewe ni mdogo wangu, kila unalolipitia basi jua moja kwa moja linanigusa na mimi, ila nakuomba kabisa, tafadhali Zatiti, ili swala usiende kumwambia mama yako mkwe, kwa sababu lengo ni sisi kumsaidia shemeji. Yeye ni familia yetu tayari, hatuna lengo la kumuumiza zaidi mama. Huenda mama atajisikia vibaya sisi kuuza shamba alafu tulipe matibabu ya shemeji. Umesikia?
Daktari, kama nilivyokwisha kujitambulisha awali, mimi ni bosi wake na huyu mgonjwa aliyemwagiwa tindikali, I mean Mr. Tasha. Kiukweli mtihani ulioupata umeleta shida kubwa sana ofisini kwangu, ndio maana nimefika mwenyewe kufuatilia maendeleo ya hali yake. Sasa nataka unieleze ukweli kwa hali yake jinsi unavyoiona.
Upo uwezekano wa Tasha kurejea katika hali yake ya kawaida, akaona kama alivyokuwa anaona awali?
Mheshimiwa, uwezekano wa kupona upo, lakini sisi uwezo wetu umeishia hapa. Nafikiri kama atapatiwa rufaa, uwezekano wa kupona kabisa upo. Sidhani kama unanielewa.
Nimekuelewa. Naweza kumuona?
Kumuona.
Sikiliza, kumuona kwangu mimi ni wajibu, sio ombi. Hii ilikuwa ni hekima tu nimeitumia. Huna mamlaka, uwezo wa kunikataza. Naweza kumpigia bosi wako.
Inanumiza roho, inanumiza.
Sawa dada, mimi nimekuelewa. Pia nashukuru sana kwa msaada wako.
Hatima, hatima, hatima.
Yani katika siku ambazo ziko na furaha, kwa kweli sasa hivi nina furaha vibaya mno. Umri wangu wote nilikuwa sina mtu wa kuniita babu. Sasa hivi nimepata mjukuu. Mtani naringa, lazima niitwe babu na mimi nikiitwa babu. Hey, ni hivi tu. Hey. Mungu kweli kaniona.
Na nine bizundi bibi lakini yenyewe mmefanya makosa yenyewe ya kwa jina yenyewe jina mmempa yenyewe sahi sahi sisikali sali saidi saili yeah. Mwenyewe jina ilitakiwa yenyewe nitoe mimi upande wa kwetu. Tena basa Mungu ndo wangempa jina la kikwetu ile la kilugha lenyewe inasema angekuwa anaitwa Gwamaka, yani wa nguvu.
Hata wewe hapo ndio ulipokosea. Sisi sasa katika mila za kwetu na tamaduni zetu, jina la mtoto linatoka upande wa kiumeni. Ina maana kwetu sisi. Unajua vijana wamenikosea kumwita mtoto ile jina lao. Ilipaswa ule mtoto aitwe Momba.
Haina haja kugombea mtoto mmoja kumpa jina, yupo mwingine.
Ize.
Sorry. Samanini sana.
Kaibei?
Yes, ndo mimi.
Bila shaka ni rafiki yake Natasha, si ndio?
Ya Tasha ni rafiki yangu.
Kwanza karibu ndani, huku hakuna amani. Nilimpenda dada wa kazi
Ah, kinachoshangaza ni kitu gani eh?
na familia yangu.
Mtu ajabu kubeba mimba. Ajabu. Kwa hiyo nyie, kwa mawazo na fikra zenu, mimi nitakaa mgumba siku zote eh? Au nafikiri mimi kama hii sizai?
Kendi.
Ah, nyamaza Sania. Hivi unajua siwapendi hawa watu jamani. Unaniangalia kitu gani? Unijui? Unijui? Eh? Kama Mungu akufanya mgumba ni wewe.
Mimi na kizazi changu, acha nizae. Sijui mnanielewa? Kwa hiyo mnavyokumbatiana mnanilingishia eti eh? Hi, Mungu wangu. Kwa hiyo wewe, yani kwa hiyo ndo mkoba. Na mwanaume wake maskini. Kwa umekosa mikanda yote mpaka umeungaunga sidilia za demu wako, umeamua uvae mabegani. Eh? Mimi nimeshajua nyie wasomo na kunulia mimi mtoto wangu. Unataka kunulia mimi mwanangu, nakwambia sikubali. Kwa nini lakini? Kwa nini? Kwa mimi ndio nikutuma wewe usizae? Jamani, unataka kuniulia mwanangu Krishi wangu mimi. Unataka kumchukua Krishi wangu kutoka kwangu. Mwenyezi Mungu, angalia, angalia, unataka kumchukua Krishi wangu jamani.
Poleni sana kwa changamoto. Nina hakika ulikuja kumjulia hali, si ndivyo?
Yeah, sure.
By the way, taarifa zako ninazo Kai. Nafahamu kwamba ni kijana mwadilifu, mchapa kazi. Hata mimi natamani kufanya kazi na wewe. Kama ikikupendeza, nitafute. Let's go.
We Kendi. Sasa wewe unachomlaumu Somoe mke wangu, eh? Kwamba anataka kukuulia mwanao, sijui Krishi, sijui ana roho mbaya, eh? Sasa hivyo vyote unazungumza, lengo lako hasa nini? Au kututangazia ubaya eneo lote ili sisi tuonekane wabaya? Hivi wewe Kendi kweli mpaka leo? Lakini na mashaka. Umemuelewa?
Msimuelewi hata kidogo.
Unamaanisha nini wewe?
We mbwa koma, siongei na wewe. Ina maana mimi unielewe kitu gani? Nimekuwa chizi au nimechanganyikiwa? Eh? Amnielewe kitu gani nyie? Eh? Wanga wakubwa nyie, mnataka kuniulia Krishi wangu jamani. Kisa mwanamke wako azai, mnataka kuniulia mimi mtoto wangu. Kwa nini lakini? Na mimi nitawashtaki nyie. Mwanangu akifa nitawashtaki. Waangalie kwanza.
Eti wewe una uhakika naye?
Jamani, haya mambo yaishe. Nendeni tu na safari yenu, msameheni bure.
Eti
Twende Kendi, twende.
Ila mimi sijawasamehe Sania. Ikitokea mimi mwanangu amefariki nakwambia hivi, mtamla nyama mbwa kubwa. Pigeni, pigeni, pigeni.
Pumbavu mwenzangu.
unasikia kipenzi?
Hivi dishi liko sawa kweli?
Mimi nilichokiona mbele ya macho yangu inaonekana kabisa ule mnara umeshuka, dirisha lijakaa sawa sawa. Wewe unamlaje nyama mtoto wako amemzaa? Mtu ametuharibia pozi kweli. Twende kipenzi changu.
Ndo nini kubeba hivyo?
Ah, twende, ashanchanganya. Twende hivi.
Leta nibebe.
Mr. Kai, tunaweza tukaongea ofisini?
Subiri kwanza dokta. Huyu alitoka hapa ni nani?
Anaitwa Mr. Ganyai. Na ndio maana nikakwambia tunaweza tukaongea ofisini.
Sawa.
Basi nifuate.
Mr. Tasha,
No.
kwa kiasi kidogo nakupa pole kwa mtihani uliopitia, lakini kwa kiasi kikubwa nikwambie ukweli, wewe ni mpuuzi. Ndiyo, wewe ni mpuuzi. Nakwambia hivyo kwa sababu ya jinsia yako. Wewe ni mwanaume kama mimi. Wanaume tunatakiwa kupambana kutafuta pesa. Yaani ningesikia umepatwa na changamoto katika utafutaji wa pesa, tungekujengea hata sanamu. Lakini mnagombana kiasi cha kufikia kumwagiana tindikali sababu ya mapenzi, sababu ya mwanamke. Mbona dunia imejaa wanawake sana sasa hivi? Wanawake ni wengi sana.
Mr. Kai, kama nilivyokuambia, yule anaitwa Mr. Ganyai ni mtu hatari sana, na shughuli yake kubwa anadili na biashara haramu. Sasa amekuja kwangu hapa, amenielezea kwamba anahitaji kumsaidia ndugu yako. Mimi nina mashaka naye, kuwa makini naye sana, umenielewa?
Kwa hiyo dokta, unataka kuniambia Mr. Ganyaya na Chiko wanafanya kazi pamoja?
Chiko ni nani?
Chiko. Yeah. Dokta, Chiko ndo mtuhumiwa anayetuhumiwa kumwagia tindikali Mr. Tasha. Na mpaka sasa tunavyozungumza ameshakamatwa na polisi, yupo mahabusu.
Kiukweli mmenisikitisha sana.
Wewe ni nani?
Swali zuri. Mimi ni msamaria mwema tu Mr. Tasha. Lengo langu la ujio wangu hapa nataka kukusaidia bwana mdogo. Lakini kabla sijatimiza lengo la kukusaidia, nilipaswa kukuambia ukweli.
Ina maana wewe umetumwa na Chiko, si ndio?
Chiko. Tasha, Chiko ni mpumbavu kama ulivyokuwa wewe. Yaani akili zenu wote ni matope matupu. Hata yeye kukumwagia tindikali mwanaume mwenzie na wewe kuingia katika mgogoro kwa sababu ya wanawake, wote naona ni wapumbavu. Usinitajie hilo jina la Chiko hapa.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Wacha dunia nzima wanione mimi mpumbavu. Wacha watu wote wanicheke. Lakini nikwambie kitu kimoja tu. Nimemwagiwa tindikali kwa sababu ya mwanamke nimpendaye kwa dhati. Tena nampenda kwa dhati kutoka ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo sijali.
Sasa hapo nimeelewa kitu, na ndio maana amekuja kwangu hapa ili mradi kuficha hii aibu yake. Sasa nisikilize, mimi nimekwambia kwa msaada wangu tu, ili mradi ndugu yenu awe salama. Nina familia, sihitaji matatizo. Namjua vizuri yule mtu, ni hatari.
Sasa dokta, kwa usalama wa Mr. Tasha, hili swala hatuwezi kulichukulia kiurahisi rahisi. Lazima tulifikishe kwenye chombo husika. Kwa sababu kwa maelezo yote ulionipa inaonekana huyu Mr. Ganyaya ni bosi wake na Chiko. Kwa hiyo please doctor, kwenye hili naomba utusaidie.
Mr. Kai, mimi msaada wangu umeishia hapa. Sina msaada na wewe wa kukusaidia wa aina yoyote. Tafadhali naomba uende. Mr. Kai, nenda bwana.
Yesu alimwacha. Yeye alimwacha akamwona hana maana, afai kuishi naye. Lakini amemvizia akiwa ana uchizi, akaenda kumfanyia yale alomfanyia. Si ndio? Sasa mimi kwenye hili siwezi kukaa kimya. Siwezi kukaa kimya kabisa dadangu kufanyiwa opera kama ule. Zeshen, dharau. Meli sana nimelivalia dundo. Oya, ngadu kwa ngadu. Lazima kitaeleweka.
Kijana, umeingia ghafla na umekuta sisi ni watu wazima. Jukumu lako la kwanza lilikuwa ni kusalimia, lakini unakuja tu unafoka, unaongea kwa makelele, sikuelewi. Sasa hebu nyosha maelezo yako, nini haswa dhamira yako ya kuja hapa?
Nisikilize mzee. Nisikilize kwa makini unielewe. Yesu alikuwa anahitaji utajiri. Akaamini kwamba uchawi utamletea utajiri, si ndio? Sasa nisikilize. Mwambieni hivi, yule chizi alomfanyia miayusho, alomfanyia akajua kwamba uchawi unaenda kwa mentali, zeshen, miayusho, opera. Mwambieni yule chizi amepona.
Heri sikovu bonge jeraha, maumivu na kosa raha, jaribu kufosi furaha, inaniumiza kidomo machoni mwao, siri nzito nilonayo, kutendwa na tendwa, kuacha na shindwa, ndo inaniumiza roho, inaniumiza roho, inaniumiza, inaniumiza moyo. Inaniumiza. Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, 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 hatima ya.